Tunaendelea na maswali. Anaitwa Jackson Thomas anasema kwa nini uliamua kujichubua na kuharibu rangi yako?
Kwani hapa nimejichubua jamani?
Jackson, umesikia swali dada Upendo anakuuliza.
Jamani hapa yani hapa mimi sijajichubua. Yani hata watangazaji jamani hapa watanitetea jamani. Yaani haka tu nika in face tu yani.
Au zile video.
Labda kwenye video wameangalia, lakini hata hii unaona hii ni picha. Ukiingia ndani yani utashangaa.
Okay.
Utaniona tu kawaida. Lakini hapa niseme kwa ukweli, hapa nilikuwa nime pitisha pitisha kidogo.
Aha.
Tafuta kautanashati kidogo.
Kauti anashari kidogo.
Na nilipoanza tu kupitisha pitisha, mashabiki wakanipigia wakasema yani acha kabisa katumbukize chooni.
Acha kabisa.
Wakaniambia acha kabisa katumbukize chooni vyote.
Kwa ulijaribu mkorogo ile mashabiki.
Yaani nilijaribu, unajua, yani nilipata vitu fulani kama stretch mark kwenye mwili wangu. Sasa nikawa natafuta dawa ya kuondoa zile stretch mark.
Okay. Okay.
So mtu mmoja niseme tu akanishauri vibaya kwamba take this, ukipaka hii itaondoa zile stretch.
Okay.
Kuanza kupaka naanza kuona nang'aa.
Kwa mweupe. Na kwa mkorogo ghafla. Kwa hukujua ni mkorogo mwanzoni.
Stretch zinaondoka lakini pia kamng'ao kanakuja.
Kama kanakuja.
Mwisho wa siku nashtuka hivi. Nikijikwaruza na kitu hapa nabaki pekundu, nikasema hata hapa sio. Nikasema basi kama ni stretch zitaondokaga tu zenyewe, ngoja tu niache.
Zikaja.
Kweli vile vitu nikakusanya, tumbukiza chooni, basi nikaanza upya.
Okay.
Kwa hiyo nimerudia kuwa kawaida kabisa.
Basi
Yaani hata hapa jamani wanavyoniona jamani nikapoda tu jamani.
kawaida. Yes, sasa hivi nakuona, yani nakuona tu kawaida kapoda tu kwa kweli.
Jamani, yani mnitetee tu jamani.
Kwa kweli. Kwa kawaida namuona kapoda, lakini inaonekana ni kweli yeye alikuona sasa wakati huu.
Atakuwa aliangalia kwenye hii albamu kweli nilishtua kidogo.
Yes. Umeona?
Lakini nikaacha maana mashabiki wangu hawapendi.
Lakini ukaacha sasa hivi.
Kwa hiyo sasa hivi yani niko tu yani unaniona?
Hawapendi. Yes, sasa hivi kwa kweli ndugu mtazamaji, kwa kweli sasa hivi dada Upendo yuko black beauty vile vile.
Yani niko muha kabisa kama nimeshuka jana.
Kama umeshuka.
Jana.
Lakini ndio ujue mashabiki wanakufuatilia sana.
Yaani wananifuatilia hapo hawataki kusikia kitu kibaya.
Mbaya
Alafu katika vitu ambavyo mashabiki wangu hawataki kuvisikia ni yako kamkorogo.
Mkorogo.
Yaani nikitaka niwavuruge na network ipotee, yaani nipitishe tu kidogo.
Weke kimkorogo.
Ni kazi, utasikia simu.
Okay. Zinakuja.
Watu wanapiga simu alfajiri saa 12 we. Samani wewe ndio Upendo Nkone. Uko mahali pazuri niongee, nataka kuongea. Yaani mtu kama kakupania hivi. Kwa hiyo ni kweli ninajua hawapendi mambo ya mikorogo.
Utumie mkorogo.
Mashabiki wangu hawapendi kabisa.
Kwa hiyo unawaahidi nini hapa?
Yaani mimi ninawaahidi kwamba jamani, yani hata sitashtua.
Hutotumia tena.
Yaani kwa kweli hapa unaponiona nikae kapoda tu nimepitisha, lakini ukinikuta nimeamka asubuhi, yaani ninakuwa tu vile vile muha safi kabisa.
Ushauri, ukipewa ushauri tena kama huo,
Yaani ni ushauri huo wamnisha achana na wakati ule sasa hata mchanganuo wa mafuta ulikuwa haujawa mkubwa. Sasa hivi mitandao nimekuwa, sasa hivi nimekuwa na akili. Siwezi tena kupewa mafuta nikapaka. Yaani nikipewa mafuta inabidi nifanye hivi nijaribishe. Nikiona tu kama gamba lile la juu linaanza kuondoka, hayo hayanifai. Lakini live kwa kweli napaka mafuta yanaitwa ashes ya kujipaka kabisa, au baby care napaka, au kama ni kalotion, lakini kalotion ka kawaida.
unaweka pembeni. Okay. Okay.
Yaani hata ndugu mtazamaji, yani ungeniona kwa kweli niko tu vizuri jamani.
Ambako akachubui. Hapo anakuona. Jamani, anaitwa huyu anaitwa Jackson Thomas ndo aliuliza hilo swali la kujichubua. Naamini amepata jibu kwamba labda ulimuona wakati ule amepata kile kiushauri, lakini kwa sasa hivi ameamua kurudi katika hali yake ya kawaida.
Jibu ndio hilo jamani. Yaani kabisa.
Jamani, ni Black Beauty namuona hapa dada Upendo.
Kabisa jamani.
Nitapiga naye picha mtaiangalia jamani. Kwa hiyo msijali. Unaona watu wanavyokushabikia sana, wanavyokuangalia. Nicole Dismas anasema umependeza.
Asante.
Ana Mwendo anasema ni kweli umeolewa na mume wa Angela Chibalonza?
Hapana.
Oh, inaonekana wanawafananisha.
Anawafananisha, lakini kuna kitu fulani waliwahi kusikia.
Kipi hicho? Labda wafafanulie.
Nafikiri waliwahi kusikia kutoka upande wa pili. Mimi sijui sana, lakini labda mtu alikuwa anataka
Okay.
kuleta application.
Ah.
Okay. Waliwahi kusikia hizo tetesi.
Application.
Okay, lakini wakati huo ulikuwa bado hujaolewa.
Nilikuwa sijaolewa, lakini application inawezekana.
Eh. Okay.
La maana ni mimi nilipokea tu.
Okay.
Sasa basi yule mtu wa Iringa akawa amewahi.
Akawahi. Okay. Kwa hiyo yule kabla hajafika huyu amesha take over.
Basi nafikiri kulikuwa kuna wazo, maana maombi yalikuwa hayajafika mezani.
Ah, okay. Okay. Anaitwa Majaliwa Bujiku anasema jina lako halisi ni nani?
Upendo Nkone.
Okay.
Upendo Nkone.
Mwanazuoni Edwini Umbela anasema lini utatoa kolabo na Rose Mhando?
Sijui. Sijui, lakini sijafikiria.
Kwa nini? Amani ya moyo haijakubali.
Sio kwa nini.
Eh.
Yaani sijafikiria.
Mwanzo umesema amani ya moyo. Kwa hiyo hii amani ya moyo haijaamua.
Yaani amani ya moyo. Yaani sio kwa nini na sijafikiria.
Ndio nasema amani ya moyo haijaamua.
Amani ya moyo alafu sio kwa nini.
Ah, na mimi atakuwa amekusikia swali. Lodi huyu anaitwa Lodi Goezi Mayengo anasema toka Mkinga Mission, anasema anapenda sana kazi yako, Mungu akubariki.
Amen.
Anasema kwa hili anatumaini una kazi mpya sasa umetuletea. Ni kazi ipi anaulizia?
Inaitwa Tunaye Mungu Anayeishi. Ni audio CD na DVD mtaipata muda sio mrefu. Ndio maana tuko tunasema mwe mnavyobarikiwa mwe mnatuma M-Pesa ili mwe mnatutiatia moyo kwenye video. Kwa mfano saizi naandaa video mpya sasa ya hii album, ndo najiandaa nayo.
Okay.
Nahitaji pesa nyingi zaidi ya milioni 15 nahitaji. Kwa hiyo mwe mnaguswa, mnatutia moyo ili tuwe pia tunafanya kazi nzuri.
Okay. Abdalla Sinde anasema umeshafikiria kuwa Muislamu?
Yaani ile ya Muislamu hapana.
Hamna.
Au anaona anafanania kuwa.
Anaona tu ameamua labda kuuliza hilo swali.
Yaani hapa ni Yesu Yesu tu.
Okay. Anaitwa Sofrai Wambo anasema unamkubali msanii gani wa gospel hapa Tanzania?
Sasa anataja mmoja. Asitaje mmoja, ataje wengi.
Wewe mmoja unayemkubali?
Mmoja, lakini inabidi uniongeze kwa sababu nitakuwa nimependelea.
Basi kama watatu.
Basi uniongeze, hapo sasa ndo sawa.
Watatu, taja watatu. Okay.
Namkubali Bahati Bukuku, namkubali Christina Shusho, namkubali Rose Mhando. Na wakubali. Umenipa tatu tu.
Tatu. Christina Shusho, Bahati Bukuku, Rose Mhando.
Haya ba. Bahati Bukuku, Rose Mhando. Na wakubali.
Okay. Anaitwa Abdalla Sinde. Abdalla Sinde anasema unamzungumziaje mchungaji Gwajima?
Huko nisiende jamani, lakini Gwajima ni mchungaji.
Okay.
Na ni mtumishi wa Mungu. Sasa siruhusiwi kabisa kufungua gidamu za viatu vyake.
Yes.
Huyo ni mtumishi wa Mungu, mtu wa Mungu, tunamwacha na Mungu wake, tusiingize ingize mambo hapo.
Maswali mengine tena.
Tumwachie Mungu na yeye, na Mungu anamjua mtumishi wake, lakini Gwajima ni mtumishi wa Mungu.
Okay. Tunaendelea moja kwa moja. Swali la kujichubua. Christina Cosmas ya Nyango ameuliza tena hili swali, kwa nini unajichubua? Umelifafanua tena au unataka umjibu?
Jamani, nishalifafanua jamani, mimi sijapaka jamani.
Okay, tunaendelea. Anaitwa Zaburi Muhando anasema kwa nini uliamua kuolewa tena?
Hilo ni swali zuri. Niliamua kuolewa tena baada ya kuona kwamba huduma yangu nahitaji kuwa na mtu. Nahitaji kuwa na mtu, lakini unajua kiukweli mtu unapokuwa mjane na umri wangu ulivyokuwa, alafu na kamuonekano kanavyoonekana vizuri, watu wanakuwa hawaniamini kwamba niko peke yangu.
Okay.
Na hata nikimaliza kuimba wanakuwa wamebarikiwa, lakini baadaye wanajiuliza maswali. Hivi ukweli hana mtu? Yaani unakuwa tu huaminiki.
Okay.
Alafu yani wajane, ujane ni kama unakuwa huna heshima. Yani hata ile heshima watu walikuwa wanakuheshimu.
Mm.
Yani ukishakuwa mjane na ile heshima ni kama inapungua kidogo.
Mm. Okay.
Sasa unakuta ndoa ni njema.
Mm.
Lakini tangu nimeolewa, kimya.
Mhm.
Kimya, watu wananipenda, wanabarikiwa.
Mhm.
Maana mume ni kivuli ndugu yangu.
Okay.
Mume anakufunika na mengi.
Okay.
Mume ni baraka toka kwa Mungu.
Mhm.
Mume ni mlinzi. Mume ndio hivyo, yani mume anashika nafasi nyingi kwenye ndoa.
Okay.
Mume anakusaidia, hata ile heshima inakaa sawa. Sasa hizi naitwa mama mchungaji.
Oh, mchungaji.
Kama nisingekuwa nimejipatia mume wangu mchungaji, Ungeniita mama mchungaji kweli?
Hata mchungaji usinge nani. Okay.
Ungeniita tu Upendo, Upendo. Tena wengine wananiita jina la kule kwetu kabisa, Yerukundo.
Tunaendelea moja kwa moja. Huyu anaitwa Grace Mtani anasema kwa nini suala la wajane na mayatima unapenda sana kuliimba?